Ya kuteketeza. Tunaona haya, akafanya na katikati ya juma hilo yeye mambo ikaendelea. Ilipofika 31 AD, kweli kwa hili aliendelea kufanya agano na watu we.
Wengi.
Ilipofika 31 AD, Yesu akasulubiwa. Si unaona zile vitu, alafu ikaendelea, alafu ilipofika 34 AD Wayahudi wakaungana kama taifa, wakamkataa na wakakataa hata kufufuka kwake Yesu.
Yes.
Wakasema sisi huyu hatumjui, hatumtaki, na mtu asituambie, sisi tumekataa kama taifa, kama kanisa. Wakamkataa na wakaua Stefano kama mwenye alikufa mwanga, aliyejitoa mwanga kufa kwa ajili ya Yesu. Yeye ndio mhanga wa kwanza kujitoa. Stefano akauawa, ikawa ndiyo ikatimiza zile majuma 70 ikatimia, ambaye ni miaka 490 zikatimia mwaka wa 34 AD. Mlango wa rehema ukafungwa kwa Wayahudi kama taifa, ikabaki mtu anaokolewa individually, kila mtu yeye atakayetaka kuokoa nafsi yake, yeye ndiye atakimbia kwa nani? Kwa huyu Yesu ajiokoe. Karibu, karibu sana, aweze kujiokoa. Mambo ikawa hivyo. Sasa kutoka hapo injili ya Yesu sasa ikaingia kwa mataifa, na hapo ndio tunapata faraka kidogo. Wakati mitume walioachiwa ujumbe wameanza kupeleka hii injili kwa mataifa, wale waumini wa Kiyahudi Waibrania waliokuwa wamemwamini Yesu walikuwa ndani ya kanisa, walikuwa wanaleta shida, wanasema hawa mataifa ambao hawakukuwa pamoja na sisi, hawakukuwa sehemu ya kanisa, sasa wanaingia aje? Sisi Wayahudi tulikuwa tunatahiriwa, tulikuwa tunafanya sabato ya mwezi, sabato ya mwaka, tulikuwa tunachinja, na hao tutawafanya aje? Wakaambiwa hapana, kwa sababu sasa ni agano jipya Yesu amefanya na watu wake wote. Nataka usome katika kitabu cha Waefeso 2 ndio tuweze kupata maneno haya mazuri. Kitabu cha Waefeso 2, tuanze mstari wa 11 ndio tunapata maneno, ingawa katika hicho kitabu chote cha Waefeso ina mambo mazuri, lakini nataka tuangalie machache ambayo yataweza kutusaidia kuanzia haya yake ya 11 inasema ehe.
Saying, "Therefore remember that at one time you Gentiles."
Sasa huu ujumbe sasa hawa wanahubiria mahubiri sasa inaanza pande hii. Sasa wale watu wa pande hii wanaitwa Gentiles, watu wa mataifa, si ni sawa?
Mm.
Sasa wanaanza kuelezwa ya kwamba nyinyi mkumbuke hapo awali kana na jamii ya Israeli, inaeleweka? Sasa ya kwamba watu hawa walikuwa wamefarakana na jamii hawa Wayahudi wa Israeli, si ni kweli?
Mm.
Halo?
Yes.
Walikuwa wamefanya nini? Wamefarakana, walikuwa wamepitana, walikuwa hawaelewani, ni sawa? Sasa ndiye anasema ya kwamba lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mumekuwa sio Wayahudi tu, Waibrania ni watu wa taifa moja, lakini wakati mataifa mengine wameingia wamekuwa watu wengi, ni sawa? Haya, sasa akafanya hilo agano. Sasa ndio injili ikaanza kwa mataifa, sasa inateremuka. Lakini ukumbuke Mungu alizungumza kwa nabii Danieli akamwambia ya kwamba hata miaka 2300 ndipo patakatifu patakapofanywa nini? Takaswa. Tayari tumepata tu miaka 490 ndio imepita, imebaki miaka 1810 ndio ifikie hii miaka Ambaye patakatifu palikuwa ifanywe nini? Takaswa. Unaona sasa? Sasa ilifanyika aje? Injili ilipoingia kwa hawa, kumbe ilikuwa tena waweze kupewa ufahamu mwingine. Ufahamu hii ndiyo hii nilichora hapa wakati mwingine, ya kwamba kulikuwa na huduma ya hapa patakatifu. Huduma hii ya hapa patakatifu, kulikuwa na mambo yaliyokuwa yakiendelea au yakifanywa mahali hapa, na huduma hizi zote zilikuwa ni ile mfano wa ile huduma kuu ambao ilikuwa inafanywa kule juu patakatifu pa mbinguni. Halo, si mnakumbuka hii meza hii chati hii tulichora hii? Ehe. Sasa nimechora tu hivi wasiwasi, lakini kitatoa picha tu ya ni nini kilikuwa kinaendelea. Sasa katika hii hadithi ambaye Danieli alikuwa anaambiwa, alielezwa jambo fulani ya kwamba kuna siku patakatifu patakapotaka, na walielewa hawa Wayahudi walifundishwa ya kwamba hapa ndio huwa walikuwa wanakutana na Mungu, na hapa ndio huwa walikuwa dhambi zao zote zinaishia wapi? Hapa. Kwa hivyo alipoeleza Danieli ya kwamba ndipo patakatifu patakapotakazwa, alimaanisha ndipo mwisho wa dhambi. Ni sawa, kutakuweko na mwisho wa dhambi, hakutakuwa na dhambi tena. Lakini si unaona hata wakati ilipotimia miaka 490 dhambi iliisha? Haikuisha, ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo inamaanisha mwisho wa dhambi ilikuwa haijafika. Sasa alipofika mwaka wa 1844 ndio miaka ile 2300 iliisha 1844. Sasa 1844 tunaporudi katika huduma ya patakatifu hapa, tunakuta Yesu ambaye alisulubiwa katika outer court hapa nje. Hapa ndiye alisulubiwa. Baada ya kusulubiwa hapa, akazikwa hapa nje. Alipozikwa hapa nje kule Golgotha, huduma ya hapa nje ndiye alifanya. Ile kuuawa na kuzikwa, kufufuka ilikuwa ni wapi? Hapa nje. Baada ya kufufuka ndiyo sasa aliingia patakatifu sehemu ya kwanza, si ni sawa? Alipoingia patakatifu sehemu ya kwanza, hiyo aliingia baada ya kuingia baada ya kutoka juu ya baada ya kutoka kaburini. Kwa hivyo hapo patakatifu aliingia kufanya nini? Hii patakatifu sehemu ya kwanza Yesu aliingia kufanya nini? Kwa mujibu wa maandiko, kuhani alipokuwa anaingia hapa sehemu ya kwanza, alikuwa anaingia kufanya nini? Alikuwa kuhani akiingia hii sehemu ya kwanza, anaingia na dhambi ya watu hapa kuwafanyia upatanisho. Ni sawa? Alikuwa anaingia na dhambi. Ndiyo Biblia inasema kitabu cha Isaia 59. Kitabu cha Isaia 59. Haya